E bana, Mheshimiwa Alfayo Japan Kidata amekuja sasa hivi kuwa mshauri wa rais.
Ametolewa mshauri wa rais kutoka TRA pale.
Mimi bwana uwaga nafuatilia sana, amenivutia yani namna yake ambavyo anakuwa anahamishwa huyu bwana.
Anapandaga yani kaanzia chini.
Yani sio tu anapanda lakini anavyoondokaga anavonani. Kwa mfano ngoja nikupe yani ili vuguvugu.
Nipe hiyo.
Desemba mwaka 2015 aliteuliwa kuwa kaimu kamishna mkuu wa TRA akitokea nafasi ya katibu mkuu Wizara ya Ardhi aliyotumikia kuanzia mwaka 2013 Agosti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikaja Machi 2016, miezi mitatu baada ya kuingia kazini kuwa kaimu, akathibitishwa rasmi kuwa kamishna mkuu wa TRA.
TRA.
Nafikiri unaikumbuka hii.
Ndio.
Machi 27 mwaka mmoja baadaye 2017 akateuliwa kuwa katibu mkuu Ikulu, akatolewa tena TRA akarudishwa tena Ikulu.
Ndio. Akapelekwa Ikulu.
Januari ya 11 2018 akateuliwa kuwa balozi huku akisubiri uapisho na kupangiwa kipindi kingine. Kwa akatolewa tena Ikulu akapewa ubalozi, akawa anasubiri kituo chake cha kazi.
Majukumu yake. Ndio.
Tarehe 20 mwaka 2018 akaapishwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Canada.
Canada.
Tarehe 8 Novemba 2018 uteuzi ukateuliwa tena, akaondolewa Canada na akaondolewa hadhi ya nini? Ya ubalozi aliyokuwa nayo.
Ya ubalozi.
Siku kadhaa baadaye kutangulia kurudishwa nchini, kuna gazeti likatoa taarifa kwamba bwana anatakiwa kujibu mashtaka ya ubadhirifu uliotokea TRA, atapandishwa mahakamani, lakini hakufikishwa mahakamani.
Mahakamani.
2019 Septemba akateuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Mtwara.
Wa Mtwara, naam.
Mwaka 2021 tarehe 4 mwezi wa pili, Mheshimiwa Samia akamrudisha tena kuwa kamishna mkuu TRA.
TRA.
Umeshanifahamu vizuri eh? Baada ya kutumikia nafasi hiyo kwa mara ya pili, amekaa ofisini takriban kama miezi 39 hivi, yani kapiga mshahara kama miezi 39. Sasa anatoka tena TRA anakwenda kuwa Ikulu tena mshauri wa rais.
Anarudi Ikulu. Mshauri wa rais.
Muona very interesting safari.
Wewe bwana Roja na mimi tuko hapa hapa. Tuendelee kufanya mashamsham.